Lengo lolote, feature ya kwanza au characteristic ya kwanza, sifa ya kwanza lazima liandike. Sifa ya pili lazima liwe na mikakati, na sifa ya tatu lazima liwe na mipaka ya muda. Kwa hiyo hizo ni sifa za malengo. Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia Country Director wa Tanzania Institute of Public Speaking. Na siku ya leo nazungumzia sababu tatu kwa nini malengo hayatimii. Inawezekana hata wewe mwenyewe unapanga malengo. As we end this year 2024, inawezekana kuna malengo mengi uliyapanga, lakini ukiangalia kwenye listi yako malengo kadhaa hayajatimia. Na unaweza ukajikuta kwamba kuna malengo mengine ambayo hukuyapanga, lakini hayo hayo ndio umeyafanyia kazi. Don't worry about that. Leo tutazungumzia sababu tatu. Zipo sababu nyingi sana, lakini leo tutazungumzia sababu tatu kuu kwa nini malengo mengi hayatimii. Kwenye madarasa yetu ya Road to Success tunapanga malengo na tunafundisha watu kupanga na kutimiza malengo yao, malengo ya kibiashara, mahusiano, fedha na malengo ya aina nyingine. Na kwa zaidi ya miaka 6 tumekuja kugundua kwamba kuna sababu kadhaa ambazo zinawafanya watu wasitimize malengo. Sasa kati ya hizo sababu nyingi, mimi nimechukua tatu tu ambazo inawezekana hata wewe mwenyewe zinakusababisha usitimize malengo yako, na ni kitu ambacho nisingependa kitokee kwako katika mwaka 2025. Natamani by the time tunafika December 2025 unakuwa una tick, lengo la fedha una tick, lengo la mahusiano una tick, na lengo na malengo mengine. Sababu ya kwanza kabisa kwa nini malengo ya watu wengi hayatimii, kwa sababu they don't write it down. Hawaandiki yale malengo yao. Mimi kwa upande wangu, ili lengo niliitwe lengo au niliite lengo, lazima liwe limeandika. Liandike kwenye diary, liandike kwenye notebook, liandike kwenye wanasema vision book, vision board, liandike sehemu, hakikisha kwamba umeliandika. Hata vitabu vya dini vingine vinatuambia kwamba andika njozi zako, andika visions zako, hata mpita njia aweze kuziona. Na ndio maana it's the power of branding. Watu wengine wanaweka mabango, they are writing their visions, na unaweza ukajikuta kwamba hayo malengo yao yanatimia. Kwa sababu gani? They have written it somewhere. Kila wanapoamka wanayaona yale malengo, kabla kulala wanayaona yale malengo. Siku nzima malengo yanatawala akili yao. Akili inaanza kutafuta njia mbalimbali za kukusaidia kutimiza yale malengo. There is power in writing your goals. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Lengo lolote, feature ya kwanza au characteristic ya kwanza, sifa ya kwanza lazima liandikwe. Sifa ya pili lazima liwe na mikakati, na sifa ya tatu lazima liwe na mipaka ya muda. Kwa hiyo hizo ni sifa za malengo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini watu wengi wanashindwa kutimiza malengo yao ni kuto kuandika. Wanayasema tu, yanabaki kichwani, na hayo mimi nayaita matamanio. That is reason number one. Reason number two, sababu ya pili kwa nini malengo ya watu wengi hayatimii ni kwa sababu wanadharau hatua ndogo ndogo. Baby steps. Hakuna kitu ambacho kimetimizwa kwa kukichukulia kama kilivyo. Kwenye gorofa la stories 5 au la floors 10 halijajengwa kwa pamoja mara moja. Walianza na msingi, wakaweka floor ya kwanza, ya pili, ya tatu. That is the principle of growth. Mti wowote unaanza na mbegu and then unaota kidogo kidogo, then unakuwa mti mkubwa. Hata wewe mwenyewe, you started as a sperm and then you became a baby, ukaja ukawa kijana, teenager, and then wewe ni mtu mzima. That is the principle of growth. Baby steps, hatua ndogo ndogo. Usifikirie kwamba utakuja kupata vup mali za pamoja, na ndo maana zinazokuja kwa haraka zinaondoka kwa haraka. Take baby steps, na through the process. Ndo maana mara nyingi mimi nawaambiaga watu kwamba mafanikio ni mchakato. Wakati unapitia ule mchakato, hatua kwa hatua, kuna mambo ya kujifunza, kuna misuli unaijenga.
ili ikusaidie pale ambapo utapata changamoto huko mbele. Usidharau hatua ndogo ndogo. Kama ni lengo la fedha, weka hatua ndogo ndogo, weka akiba kidogo kidogo, 1000, 2000, 3000. Usidharau hizo 500 500 ambazo unazinunulia ubuyu na ice cream na nini, hizo zinaweza zikakusaidia kutimiza lengo la milioni 1 ukiwa unaweka kidogo kidogo. Usidharau hatua ndogo ndogo, baby steps really matter. Tukija kwenye upande wa malengo. Sababu ya tatu kwa nini malengo hayatimii ni kwa sababu watu wengi wanapambana na malengo yao wao wenyewe. Kwenye madarasa yetu tulitengeneza formula kwamba ukiwa unapanga malengo yako lazima uandike mtu ambaye anaitwa accountability partner. Accountability partner ni mtu ambaye anakuwajibisha, kwa sababu wakati mwingine tunakosa nguvu, motivation yetu inakuwa chini na tunashindwa kukimbizana na malengo yetu. And ukiwa peke yako unatembea, wanasema unaweza ukaenda kwa haraka lakini hawezi kufika mbali. Kwa hiyo lazima utafute accountability partner or accountability partners. You need to have a support team ya watu ambao wanakusukuma, watu ambao wanakupa motivation, watu ambao wanakukumbusha kwamba ulisema mwaka huu unanunua gari. Ukiangalia kulia unakutana na accountability partner, ukiangalia kushoto unakutana na accountability partner. Akili yako itakaa vizuri, itakuwa inakukumbusha kwamba huyu nilimwambia nitanunua gari na huyu nilimwambia nitanunua gari. Kwa sababu ya ile guilt utaanza kupambana na utaweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo tumezungumzia hizo sababu tatu. Ya kwanza, hakikisha kwamba unaandika malengo. Usipoyaandika, it will be very difficult wewe kupata msukumo ambao unakupeleka kwenye direction ya malengo yako. Lakini ya pili, acha kudharau hatua ndogo ndogo. Stop kabisa, acha kudharau baby steps, they really matter. Na cha tatu, hakikisha kwamba unapata accountability partner, mtu ambaye anaweza akakusindikiza kwenye hiyo safari ya kutimiza malengo yako. Kama ni mwaka 2025, ukiweza kupata mtu ambaye anakumudu, acha yule ambaye unamudu, kwa sababu anayekumudu anakupa ule msukumo, unakuwa unaogopa kumwangusha na utafikia hayo malengo yako. Kama unapenda kujifunza zaidi, basi subscribe kwenye channel yangu ya Road to Success TZ, link ipo hapo kwenye description, na tutajifunza mambo mengi sana. But as always, kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato. Success is a process.